Loveness, mbona umerudi?
Mjomba, naona sasa umeshuhudia mwenyewe. Mimi nimekwambia mengi sana kuhusu yule mwanamke. Ila wewe ukaona kama mimi na sifai au mimi kama namkandamiza yule mwanamke, lakini kumbe sivyo kama jinsi ilivyokuwa. Na isitoshe sasa mjomba, wamempiga sana leo hii yule mwanamke mwingine. Yaani wewe acha tu, yaani umemkong'ota huko, yaani sijui mimi ninaweka wapi sura yangu. Sijui. Yote haya naona kana mimi ndio na sababu, mimi ndio chanzo, mimi si ndio kila kitu yani kinachofanyika mpaka mtoto wa watu anapigwa huko anaonewa. Kisa kwa uzembe huu mwanamke ambao wewe unamtetea mpaka leo.
Yaani mimi kwanza nimemshangaa. Mimi nimefika nikampokea. Lakini yeye hata kunisalimia. Licha ya kumwambia kwa mimi ni mjomba wake, lakini ananiambia awe mjomba wake, awe shangazi yake, lakini mimi sitambui. Mimi ninachotaka ni hivyo vitu ambavyo nimekuhadisia. Lakini sasa na wewe mjomba, wewe unamfahamu kabisa yule mwanamke jinsi alivyo. Alafu unakwenda kumtafuta mwanamke mwingine. Wewe si unataka awe mtoto wa watu wewe. Wewe mwenyewe unafahamu kabisa yule mwanamke ni mkorofi. Alafu unaenda tena kutafuta mwanamke mwingine tena mtaa huo huo. Hivi kweli mjomba, hiyo ni akili matope?
Yaani wewe mjomba, wewe hujajua kitu kimoja. Sawa. Bora angekuwa yule mwanamke ni mwanamke wangu mimi. Au bora mwanamke kweli nimemtongoza kweli, ningesadiki. Lakini sivyo hivyo mjomba. Yaani sivyo kabisa ambavyo anavyofikiria yeye na mimi tofauti. Yule mwanamke mimi nimsindikizaga tu. Akawa tu rafiki yangu wa karibu tu. Sina malengo naye wala sina mpango naye. Aenda kumuonea mtoto watu wa nini? Na kumpiga na makofi mpaka umemtoa mpaka damu. Ya nini? Yote hayo ya nini? Alafu na sitoshe Kendi mimi mwenyewe nilimwambia, alikuja mpaka hapa nyumbani. Nikamwambia kila kitu kuhusu huyo mwanamke. Kama kuwa huyo mwanamke alikuja tu aliomba tu msaada. Sawa, nimpeleke sehemu fulani, yani nimempeleka hiyo sehemu yake. Sina lengo naye mimi, sina. Sawa, lakini bado hakunielewa, akaenda kufanya tena action zingine tofauti na ambavyo mimi nilivyomwambia. Tofauti kabisa. Yaani anaambiwa hiki anafikiria kingine, anaambiwa hiki anafikiria kingine. Anajumlisha mara mbili yake ya kitu ambacho anachokuambiwa leo.
Sasa sikiliza mjomba. Yule pale sio mwanamke. Sio mwanamke. Sasa kwa sababu wamempiga yule binti na unasema kuwa unaona aibu ya kwenda kuomba labda msamaha. Mimi ninachokutaka, nenda nyumbani kwao kaombe msamaha. Muombe msamaha yeye pamoja na familia yake. Sijui kama unaelewa mjomba. Halafu huyu mwanamke huyu sio wa kuwa naye. Anaweza kusababishia matatizo wewe, mimi pamoja na ukoo wetu mzima. Shetani huyo.
Sawa mjomba. Nimekuelewa kwa kina kabisa. Sasa naanzia wapi kuingia katika familia ambayo tayari nishaweka matatizo? Na chanzo chote ni mimi. Yaani sijui sura yangu nikiingia pale wataionaje? Wataiangaliaje?
Mjomba, kabla ya kuonana na huyo binti, si ulikuwa unafahamu ile familia, ulikuwa unaifahamu vizuri ile familia? Na ulikuwa unafika, si ndio?
Ndio, naifahamu vizuri. Ndio.
Basi fika kama ulivyokuwa unafika. Na baada ya kufika, basi sababu chanzo ni wewe. Basi hata kama utaomba msamaha, basi itakuwa umeomba msamaha kwa sababu ilikuwa chanzo ni wewe. Nadhani watakuelewa. Kwanza asanteni sana kwa mapokezi ambayo umetupatia mimi na kijana wangu. Kiufupi mimi naweza kusema ni mama yake kwa sababu ni mjomba wake. Nadhani kijana wangu sio mgeni sana katika macho yenu. Kijana wangu amezunguka maeneo mengi sana, lakini jicho lake limekuja kutua hapa katika mji huu hapa. Na jinsi alivyoniambia wakati tuko mbali, tulimkuta binti akiwa anaoshaosha vyombo, akaniambia yule pale binti mwenyewe. Nadhani alionyesha binti huyo hapa kama sikosei, si ndio?
Ndio.
Na mimi mjomba wake Nimeona nisipoteze muda mwingi sana kwa sababu siku zote wanasema ndoa ni jambo la heri. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja bora tufike na kuweza kufikisha ujumbe kwenu.
Kabla hatujafanya yote, naomba kwanza nimuulize huyu kijana. Vipi kuhusiana na yule mcharuko wako? Maana matukio yake ya nyuma yote nimeyaona. Usije leo na kesho ukamuoa mdogo wangu akaja kufanya fujo, au siku ya harusi watu tupo kanisani na shangwe zetu wakaja kumpiga mawe. Si wenyewe tumezaliwa wawili tu, mimi na huyu kama unavyotuona.
Kuhusiana hilo swala naomba nilijibu mimi. Yule binti sasa hivi hawezi tena kuleta ukorofi. Alikuja kuleta ukorofi pale nyumbani, tumemchukulia alabi, na maana wakati wowote atakapoleta ukorofi iwe huko au nyumbani kwetu ni ndani. Kwa hiyo ina maana hilo swala halipo tena.
Sawa sawa. Loveness, anachokiongea ni sawa? Na je, upo tayari?
Mimi naona wanasema ukimya nalo ni jibu. Kikubwa tu sisi tuanze process ya ndoa. Basi nadhani naomba tu isichukue muda mrefu ili vijana wetu wawe pamoja. Si unajua tena siku hizi.
Mimi sina shaka. Kazi kwenu.
Asanteni sana. Mkwe, kwa heri.
Karibuni sana.
Shoga yangu, mbona kama umepoa poa hivi sikuelewi? Kwani uzushi uliotapakaa hapa mtaani hujausikia shoga yangu?
Ah, mimi sijasikia uzushi wowote. Kuna nini?
Una kifua shoga yangu? Nikakupa taarifa ukanidondokea hapa.
Kifua gani unachomaanisha? Kifua siki hapa au?
Ndoa tunayo na tunatamba nayo bibi. Ha, si uniulize na wewe nini? Ah.
Haya, mwandishi wangu habari, kuna nini?
Hey, shoga yangu, je, anaoa?
Wewe. Nini? Jei wangu, Jei wa nani?
Hey. Ha, niambie koma nikafie Dodoma shoga yangu. Je, anaoa yule mdada tuliyempiga shoga yangu? Ndo anaolewa mama. Na urembo wako shoga yangu, mrembo wa mtaa mama, piskali la maji chumvi, mtaa mzima kuna siku kujua shoga yangu umekuja kupikuliwa na msichana mgeni mama. Upo dada? Ha. Na ubabe wako shoga yangu. Ukorofi wako mama. Unavyompelekesha Jei mama, unavyombinua binua mama. Dada. He. Shoga yangu. Alafu sasa kingine, mna mwaka sijui wa pili mama, mnaelekea watatu. Wewe na Jei mmehaswa mama kwenye shida na raha. Lakini Jei mama kakuacha, kama kwenda kutoka na kile kingine hajamaliza hata mwezi. Sikafuata nini pale shoga yangu? Bwana umekaa naye karibia miaka miwili mama, mnaelekea mwaka wa tatu. Lakini hatujasikia hata harufu ya barua. Lakini shoga kimekuja kile kidemu hata mwezi hakijamaliza shoga yangu kashatangaziwa ndoa. Shoga una gundu sijui una nuksi mama. Shoga yangu, mimi wa udugu wangu mama, wa ubani shoga yangu nakupenda kindaki ndaki. Lakini mama kwa jambo hili dada utanisamehe. Shughuli ninayo na natamba nayo shoga yangu. Kijola nitakata na shughulini nitaenda shoga yangu. Tena nitacheza nitatimbulika mama kama shoga yangu ndugu wa bibi harusi upo shoga yangu. Na zaidi nitapeleka mama. Utanisamehe tu kwa hilo shoga yangu. Tena nitacheza kama chizi kaona ndugu zake nakwambia. Alafu sasa shughuli ikishaisha ndio nitakuja kwa udugu wangu mama, tuungane tulie.
Amina, unaongea nini lakini? Mimi si ndugu yako. Badala tuungane tuwe pamoja tuhakikishe ndoa haipiti, wewe unataka tena kunisnitch, si ndio?
Shoga yangu kama unavyojua shoga yako mimi chizi shughuli. Na shoga yangu shughuli kama unavyojua mama ina dundo mama, ina mdundiko. Nitakosaje mimi jamani? Mbona unipe mtihani Kendi jamani? Usinifanyie hivyo ndugu yangu. Nipe siku moja tu nikacheze. Basi kwenye mdundiko sitaenda ila kwenye dundo lile nikacheze mama. Tafadhali Kendi, niko chini ya miguu yako shoga yangu.
Sasa nisikilize, nishajua wewe ni snitch na hufai kuwa rafiki yangu. Acha kwanza nikadili na Jay kuhusu hilo jambo nipate uhakika. Na kuanzia leo mimi na wewe utakaponiona popote nipishe kama unijui.
Kendi jamani. Kendi.
Je, naomba unithibitishe wewe mwenyewe kwa mdomo wako hizo story na habari ninazozipata huko mtaani za kwamba unataka kuoa ni za kweli au wamedhusha?
Ya Kendi, nilitaka kukuoa uwe mwanamke mwema sana katika maisha yangu. Hiyo ulikataa hiyo bahati. Sawa? Leo nimemwangalia mtu mwingine awe mke wangu wa ndoa, anithamini katika maisha yangu yote. Amekubali hiyo bahati. Usilalie mlango wazi bahati ya mwenzio. Nilikuthamini Kendi. Nilikupenda Kendi. Nilikupa love. Nilikupa haki. Lakini yote hiyo hakuthamini. Lakini yote uliona vibaya, uliona sithaminiki kwako katika maisha yako. Kiko wapi leo? Unataka nifanye nini leo? Ndio naoa. Tena naoa wiki ijayo. Na nimemuoa yule yule Loveness. Yule yule Loveness. Namuoa, namweka ndani Loveness.
Lakini Jay, mimi ndo nilipaswa kuwa mke wako. Wewe si ndo unanipenda mimi.
Ilikuwa Kendi, ilikuwa. Uliona jinsi nilivyokuthamini, uliona jinsi nilivyokupa kila kitu. Sawa, lakini hukuthamini hiyo. Unataka nikamthamini nani mwingine? Hakuna mwanaume katika hii dunia angeweza kuvumilia hizo tabia zako. Loveness ndio mwanamke pekee ambaye nimemuona. Ndio mwanamke pekee ambaye wa thamani, ambaye anaweza kuwa mwanamke wangu halali. Sio wewe tena Kendi. Wewe ulikuwa Kendi.
Lakini jamani, mtaa wote wanajua wewe ni mpenzi wangu, afu tena unaenda kumwoa mwanamke mwingine. Hivi mimi nitaweka wapi sura yangu Jay? Hayo ni mambo madogo tu, unaweza kubadilika. Ni aibu siwezi Jay.
Umechelewa Kendi. Umechelewa sana.
Haujachelewa bado Jay wangu jamani, unaweza tu kubadilisha mawazo. Mtu mwenyewe kaja juzi tu. Mimi nimetoka na wewe mbali, tafadhali.
Niache. Ule muda ambao uko nalia, ule muda ambao uko nasononeka kwa ajili yako, ungebadilika Kendi. Ungenithamini japo kidogo tu, ningejua unaweza kubadilika mazima. Ila kufanya hivyo Kendi, unataka mimi nifanyaje katika maisha? Eh? Mwanaume gani ambaye angeweza kuvumilia vitendo, vitimbwi ambavyo ulikuwa unavifanya wewe? Mwanaume gani? Mwanaume yupi huyo? Kendi, nilikupa muda, wewe ndio umeuchezea. Nilikupa mapenzi, wewe ndio umeyachezea. Sasa acha kapate mwenzio.
Jay.
Niache.
Jamani, ni ujinga wangu.
Shaanza. Mimi kila siku nakukataza na misigara sigara yako. Ah. Kendi bwana, hiyo misigara basi. Ah. Nzima tuongee kwanza.
Oya mwanangu, kama hautaki kunisikiliza naomba uondoke, maanake na wewe mwenyewe unanichanganya tu.
Basi shoga yangu, basi nisamee mamangu. Nisamee mpenzi wangu. Nione. Na ni boa.
Oya mwanangu, mimi siko sawa, yani nimevurugwa. Yaani siko sawa kabisa, yaani nahisi sijui dunia, sijui nifanye nini. Je, kashaondoka mwanangu.
Kasafiri au kaenda wapi?
Safiri wapi mwanangu? Bora hata angesafiri, sinajua atarudi.
Sasa shoga yangu, basi ongea moja kwa moja mimi nikuelewe. So upita vishortcut shortcut mimi hapo unaniweka njia panda mama. Sijui hapa nacho, yani sijui hata nakusaidiaje, yani sijui naanzia wapi kushauri. Je, kaondoka. Hajaondoka, bora angeondoka. Sasa mimi hapo naelewa nini mpenzi wangu? Niambie, nielewe shida nini?
Oya mwanangu, zile tiketi tulizomletea ule dem juzi hapo nje, hey, zimeibua mapya mwanangu.
We.
Ah, mshikaji kanikataa. Kanichana mwanangu, anipendi tena, anitaki tena.
Hebu subiri kwanza. Ina maana damu tulipompiga pale akaenda kumwambia bwana wake.
Sijui hata ni nani alienda kumwambia. Au wewe mwanangu ulimsaliti nini?
Kendi mimi tena jamani. Mimi tena Kendi jamani, mimi cha wako Amina. Nikamwambia jamani shemeji yangu kweli?
Akati mimi ndo nilienda kumchukua kwao nikamleta pale uwanja wa vita tukambuta vizuri. Mimi tena nitoke hapo nikamfuate shemu nimwambie kwamba sisi tumempiga yule. Kweli jamani Kendi? Anataka lazi bwana shoga yangu.
Sasa nani ameenda kumwambia?
Itakuwa yule yule demu kwa sababu ule ulikuwa ni usiku, hamna mtu aliona. Mimi nimehakikisha nimeangalia kulia, nimeangalia kushoto, nimeangalia kila pande. Hamna mtu, ndo tukaondoka.
Sasa mwanangu tunafanyaje? Maji yashamwagika tu tena kuyazoa mwanangu. Alafu mimi ujue ndio nilikuwa na mambo yangu mengi nafanya umalaya wangu, ni wangu, lakini mimi je, nilikuwa nampenda, ni mwanaume nimekaa naye muda mrefu ni.
Sikiliza Kendi, sawa? Kendi, nisikilize. Sasa hiyo misigara inakuumiza sasa. Sasa hiyo misigara kwani ndio inakusaidia nini labda ukivuta? Ndio inapunguza hasira au?
Oya mwanangu, usinipangie cha kufanya leo.
Basi sikiliza, sawa Kendi? Umesikia mpenzi wangu, cha kufanya hapo wewe? Tulia, punguza hasira, relax. Kwa sasa hivi Jay ana hasira, itakuwa kile kidemu kile kimemjaza maneno Jay, akati tumempiga kidogo tu mwanangu, afu kaenda kusema sisi tumempiga mpaka tumemuumiza. Jay kapandisha hasira, wewe cha kufanya hapo tulia, sawa? Yule Jay yule akipunguza hasira zake atakutafuta yeye mwenyewe. Na kwambia mimi Jay hawezi kupindua kwako. Wewe ufanya mahusiano, mmekaa karibia miaka 3 mpo katika mahusiano. Leo hii aje kupindua kisa kile kidemu tu kile pale, alafu chawa mmoja tu ile pale, yani eleweki wala nini? Ah, unaniboa kama nini? Na misigara sigara yako muone.
Wewe unaongea tu. Yaani kwa sura alokuja nayo yule jamaa. Kachafuko, hanitaki tena jamani. Mimi hata sijui kwamba hii sura yangu naiweka wapi.
Kendi, Jay hawezi kupindua kwako. Sijui kwa nini unataka kunielewa. Jay anakupenda wewe, Jay anakupenda wewe mpaka amekufa ameoza. Angekuwa Jay akupendi asingekupambania. Wewe maisha yako yenyewe ndio hayo masigara, vikeivanti, visungula, wewe demu hawaoni, lakini siri mkakatu kakuvumilia. Anakwambia Kendi fanya hivi, hivyo sitaki. Sasa angekuacha? Eh? Kwani kuna mademu wangapi hapa mtaani? Japo ndio mrembo wa mtaa lakini tabia zako chafu. Kwani uongo?
Oya.
Basi. Basi bana. Sana.
Sema swala la kupindua yule hajapindua, yani yule kaondoka mwanangu. Yaani nishazingua, nimepoteza. Yaani mimi ndo mjinga hapa.